I won't be going under. I'm not held by my own strength.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
I build my life on Jesus.
Le monde part en couille.
He's never let me down.
Non.
He's faithful through every season.
Là, c'est
So why would he fail now? He won't.
ne pas signer avec les filles, c'est les garçons maintenant qui.
Basi unalipa nilipe. Au tucheze michezo ya wazungu, utachagua sawa?
Vyovyote tu.
Hii ni sasa nikaonekana nimekulipia, umenilipia.
Sawa. Ah.
Tuweke michezo ya wazungu. Chagua yoyote. Yaani usiangalie mtu usoni.
Ah. Unaona hizi kadi? Chagua kadi yoyote ambayo unataka ichanje. Sawa, yoyote.
Chagua yoyote.
Mpendeleo tutaki, yaani kadi
Sawa, haina shida.
Siku tugeuke hivi ili sio kama unamuonesha. Toa mkono.
Nimesema yoyote nichague.
Yoyote.
Ah,
Bro, tunakwambia yoyote unachagua kadi yangu. Nimekwambiaje? Hebu unaziona hivi? Sawa? Chukua kadi ambayo wewe unaona yoyote, wewe chagua. Umeelewa? Chagua yoyote. Yaani usio unasema au hii
kati ya hii au hii. Hii au hii.
Umezipishanisha urefu.
Samahani.
Chagua.
Mbona nani? Pia mbona ueleweki na wewe naye? Kwa basi na msimamo. Mbona unachukua hii, mara unachukua hii? Kama umeamua kuchukua hii, chukua tu tujue.
Kwani subirini kwanza.
Hebu weka.
Mmesema nifanyeje?
Chagua.
Chagua kadi.
Nifanyeje?
Chagua kadi.
Wekeni hapa kadi. Please.
Sasa usiangalie mtu usoni. Sawa?
Mmesema nichague, si ndio? Okay, please, sawa.
Usiangalie mtu, usiangalie mtu usoni.
Sawa. Sawa.
Na uchague kweli.
Mimi mkorofi lakini sio kiasi hicho.
Sawa. Sawa.
Na uchague kweli, sio unachukua yangu.
Sawa.
Chagua.
Jamani.
Mtu unashindwa kuchagua. Zinafanana lakini.
Kati ya hizi mbili utakaona changanya changanya hivi kabisa, ni changanya changanya hivi hivi. Ieleweke.
Look at my face. A lot of people.
Kaka nakuheshimu. Mbona mtu akikuheshimu usimheshimu? Mimi naona huyu.
Hata mbona tunapelekeshana mara huyu inachukua huyu.
Mtu kama umeamua kuchukua ichukua.
Hebu ngoja kwanza. Sisi wanaume wote.
Sawa.
Mimi nachagua ya mwisho.
Mimi
Yaani wewe usichague kwa sababu tu unamuogopa mtu.
Kaka, nachagua ya mwisho. Watu wananisubiri kule watamu yenu.
Yaani
roho ishaanza kusita kabisa
Subirini. Na mimi nafumba macho niangalie, siangalii kadi ya mtu, sawa? Siangalii kadi ya nani?
ya mtu.
Ya mtu. Nachanga hapa. Nataka hii.
Kaka tuna biki sasa. Acha. Tafuta alternative. Tafuta alternative. Haiwezekani mtu uone lakini unaangalia yangu kila saa inanasa hii.
Afu NBC wana michongo kibao. Kwa nini mnanisumbua hivi? Kwa mfano nyesi kikundi. Ukifungua akaunti ya kikundi na NBC, mkaa mnakuza pesa yenu kila mwezi, mnaweza kujishindia 500,000. Yaani wewe 500,000, wewe 500,000.
sisi sio kundi sasa.
Sio kikundi.
Sasa kama ni wanafunzi, NBC pia wana akaunti za wanafunzi. Ikitokea mmefungua akaunti za wanafunzi, mkaa mnakuza pesa kila mwezi, mnaweza mkajishindia laptop. Tena kwa mwezi washindi wawili, wewe laptop na wewe laptop. Na mtoto. Basi kama una mtoto pia kuna akaunti inaitwa Chanua. Unaweza kujishindia laptop ya mtoto. Na yani kuna vitu kibao.
Na mimi niliyekataa watoto nimejifunza.
Ya, tumejifunza haitajirudia tena.
Funza. Tunashukuru, tumejifunza.
Basi shukrani sana.
Ni funzo.
Kaka, hebu naomba ni langu please.
Na nini mimi nimesha
Sawa, tunasema bidhaa zetu ni bora, lakini kwa muda uliopiga ni ngumu kuletewa bidhaa yako. Sisi tushajichokea ndugu yangu.
kutengeneza bidhaa bora isiwe sasa ndo chanzo cha sisi kuto kupumzika. Au mnasemaje jamani? Sawa, Magic Gypsum Board iko active, lakini sasa sio ndo itutese na sisi. Tumetengeneza bidhaa imara bora, sasa ndo tusipumzike.
Hatukatai hii Magic Gypsum Board, hata kama moto ukiwaka kwenye nyumba yako inazuia ndani ya masaa 6 haijashika moto. Sawa, inazuia moto, haituzuii sisi kupumzika.
Yaani watu tusipumzike, simu kila saa. Lete, lete, lete.
Mbona bosi amekaa ofisini amempigie simu, kazi kupigia watu wa delivery tu, walete lete.
Lete, lete.
Sawa, bidhaa ni bidhaa na kampuni haina tatizo. Tatizo ni sisi hapa watatu. Tatizo liko kwetu sisi watatu. Tumechoka. Yaani kampuni haina shida.
Au kama unaweza ziambie gypsum hizi gypsum board zijilete. Si ndio mzigo ujipeleke.
Ya, au unasemaje? Wewe hivi wewe kwani kuna wakubwa? Mbona una mdomo hivi? Sasa.
Kwani ulitaka ngapi kiongozi? Tunamsikiliza mteja anachokitaka.
Magic Gypsum Board yenye ubora ambao tumemwelezea mwanzo mwisho.
Ambao unaitumia kwenye dari. Faida yake ya kwanza, hata nyumba ikilipuka na moto itasustain moto masaa 6 bila kuungua. Hii wote ni ubora. Wewe unataka nini tena?
Na uzuri bosi wetu yuko na tunashirikiana naye bega kwa bega, jicho kwa jicho, pua kwa pua, viungo vingine kwa viungo vingine.
Bosi ametuonaje? Bosi ametuonaje?
Koi, wewe umesema leo mawaziri kibao mle ndani nivae kiheshima, si ndio? Wewe umeniambia Mwana FA leo yuko ndani, Engineer Hersi yupo ndani, kina Ally Kamwe, ukaniambia na Konde Boy ndani, yani umeniambia nivae kiheshima ila nisipoteze unyamwezi, si ndio? Yaani nivae kiheshima lakini unyamwezi kwa mbali. Nisivae kijingajinga, serikali iko ndani leo, si ndio? Baraza la mawaziri tena naishia mle Mlimani City. Mimi nimevaa kinyamwezi, yani wewe ni kinyamwezi lakini kiheshima, yani unyamwezi ulio na heshima au heshima ndani ya unyamwezi. Au ukiwa mnyamwezi usikose heshima, ndo nilivyovaa mimi sasa, ni mnyamwezi. Mimi mwenyewe najua hii show iko live Azam TV kupitia channel namba 108 UTV. Kiheshima Koi, kiheshima, nikikwambia heshima, yaani nikutumie picha? Ah, wewe tu nikiingia tu mwenyewe utaona. Hapa mawaziri watanichukulia kama mtu wa mfano. Mawaziri wote mimi najua wataondoka na jina langu kama mtu wa mfano. Wewe si umesema mawaziri wote ndani leo kina Ally Kamwe, eti nani? Mawaziri wote nani si nani wote.